Bwana, mbele yako ni mzee wetu, mzee Chembela, au unaweza kumwita mzee wa Kibuyu. Tupige naye stori hapa station. Mzee, nadhani tumeona ligi ya NBC vile ambavyo raundi ya pili imefungwa. Mzee wangu, mpaka sasa hivi una kipi cha kuzungumza?
Mimi nasemaje? Mtume akubariki kwao, ndo maana alikimbia kwao. Lakini mimi nakwambiaje, Young Africa sasa hivi moto. Atakayegusa tano kapungua sita, basi ni hivi, mechi tatu goli 15. Tunakwenda hivi. Kwa hiyo huyu bwana nataka nimwambie bwana Kisugu, mimi shemeji yangu huyu bwana shemeji yangu. Lakini nasemaje, kwenye ligi kuna penati moja tu, hakuna penati tano. Kwa hiyo akaya kijua hilo. Penati tano ziweza kutengwa kwenye ligi hakuna. Isipokuwa moja utapata. Lakini mimi nakwambia Dar es Salaam Young Africa moto.
Kwa nini umeanza na msemo ya kwamba mtume hakukubalika kwao?
Si umemsikia Kisugu kila unavyomuuliza hapa anakuambia Yanga mimi naiona imeshuka tu. Yanga naiona imeshuka tu. Si umemsikia anavyosema? Sawa, ngao moja imeondoka. Sawa, tunakubali. Umeona? Ndio soka. Lakini sasa ndio namfahamishaje kwamba kwenye ligi hakuna penati tano, tano hakuna. Moja utapata lakini penati tano hamna. Kwa hiyo ajue hivyo. Sasa yeye anasema kama Yanga imeshuka, inshallah Mwenyezi Mungu atubariki tuwe hai tuje tukutane katika hiyo ligi. Alafu huyu ndo atajua kwamba Yanga imeshuka au bado ipo.
Kwa hiyo unataka kumwahidi mtani wako naye pia anaenda kula tano.
Huyu akisimama anakula tano kwa timu yake ile. Tena bila ubishi. Bila ubishi, kwa sababu atawakuta kwamba tayari weshaivya, wanakaribia kutoka nyama ikabaki mifupa. Kwa hiyo huyu atakula tano na akifanya masiara sita. Hamna watu pale babu, pale kuna majina Hey!
Simba.
Kweli nakwambia kuna majina pale. Isipokuwa kwamba mtu hawezi kumdharau mkewe hata siku moja. Hata akiwa na chongo, akiwa kilema, akiwa nini, hawezi kumdharau. Lakini Simba hakuna watu.
Unataka kusema kwamba mzee, hata Simba ikiwa vibaya kiasi gani, Kisugu hawezi kusema kwamba Simba mbovu.
Hawezi kusema hata siku moja, na hata isifia Yanga huyu ameapa mwenyewe mpaka anakufa. Hata isifiaje Yanga? Huyu ameapa. Sasa mimi sitoisifia Yanga mpaka nakufa. Wakati mtu kishakubali kusema kwamba mimi Mo na babangu bora afe babangu kuliko Mo, sasa atakubali kuisifia Yanga huyu? Wewe unakubali atakubali kuisifia? Nakuuliza usicheke mwandishi wa habari. Atakubali? Kwa hiyo huyu hawezi kukubali hata kama Yanga itakuwa mzuri namna gani akubali. Umeona? Lakini mimi nasema Yanga mwaka huu imesajili watu. Simba kasajili majina ya zamani ya wachezaji wa zamani.
Wachezaji wa zamani kivipi?
Zamani. Lakini Dar es Salaam Young Africa na chiki watoto wadogo wadogo tu.
Unataka useme kwamba Simba amesajili wachezaji wa zamani kivipi? Umri
Kwanza wameisha afu wazee.
Kwa unalingana nao wale.
Ehe, mimi nataka nikuulize wewe. Hivyo nani anaweza akasurvive kwamba uwanja wote akawa anatembea yeye? Ukimsikia hapa yuko pale, ukimsikia pale yuko pale. Katika Simba hebu nitajie nani anaweza kucheza hivyo? Umemwona sasa hivi ni nini? Mkude. Mkude sasa hivi anacheza mpira.
Rudi utoto.
Sasa kumbe nini? Wewe mwenyewe si umemwona jana alipokuwa anagusa gusa? Anagusa anatoa, anagusa anatoa, anagusa anatoa. Wenyewe udenda unawatoka hawa. Umeona? Kakutana na mtu. Sasa hivi pale kuna mpira kutoka Argentina. Sasa sisi tunataka tusemeje katika ligi tukutane Brazil na Argentina. Sio Simba na Yanga tena. Brazil na Argentina. Kwa spidi ile mimi nakwambia Simba anakufa hata sita.
Sikia anakuambia kwamba kwanza alikukwamisha kule Tanga, mlikutana kwa kukwamisha.
Nasemaje, Tanga tumekutana ndani ya dakika 90. Umeona? Hakuna aliyepata bao. Sisi tumepata mabao, tumekataliwa. Umeona? Sasa ninachosemaje? Hakuna goli, yani penalti tano. Nakurudia tena, penalti tano kwenye ligi hakuna. Kuna penalti moja tu ukipata mistake. Lakini penalti tano hakuna. Ajigambe, ajifanyeje? Unaona? Lakini penalti tano kwenye ligi hakuna.
Sasa kipindi Yanga inafanya usajili msimu huu ilikuwaje baada ya kusikia wachezaji hawa ambao wanakifanya hichi leo, ilikuwaje?
Mimi kwa wastani, mimi unajua mimi Dar es Salaam Young Africa kweli, mimi Yanga. Lakini huwa siwezi kumkubali mtu mpaka nimuone. Lakini sasa mimi nawakubali watu walioletwa pale Yanga, nawakubali. Wamekuja kikazi na watafanya kazi. Kwa sababu Mayele alipokuja aliulizwa swali kama hilo.
E bana, vipi umekuja inakuwaje? Kama una kumbukumbu, lakini kuna mtu kama ana kumbukumbu aliojiwa akasema kwamba Tshimbe alikuja kufanya kazi na sisi tumekuja kufanya kazi. Kwa hiyo subirini, mtaona kazi. Kwa hiyo wale sisi tunawasubiri watatupa kazi, na kufanya masiala nusu tunafika.
Nusu finali wapi? Kimataifa? Kwa Yanga hii ambayo mtani wako anakuambia mnashinda kutumia uwanja wa nyumbani.
Nakwambia hiyo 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 hiyo. Kwanza wale watoto tuliopewa wale laini hawana mpango wale. Umeona? Almelki wanafungwa kama watoto wadogo wale kwa spidi ile ya Argentina. Asifungwe nani? Sinaona anasuasua, maana anataka kwenda Rwanda, maana anataka kurudi kwao, anaogopa nini? Anachoogopa kitu gani? Sasa huyu Simba wewe mwache tu. Au ngurume pembeni pembeni, lakini atakuja kukutana na mishale kutoka Kongo. Umeona? Atakutana naye huyu. Alafu mwambie kwamba nini, Aziz Ki kazaliwa upya. Kazaliwa upya. Kazaliwa upya, mwambie. Kuna mtu alitaka kutuharibia yule mtoto, lakini sasa nakwambia Aziz Ki kazaliwa upya. Mimi ndo mzee wa kibuyu. Kibuyu kinaniambia mwaka huu hawa mabwana kuchukua ubingwa hawachukui.
Kibuyu hicho. Kibuyu cha nini hicho
Kibuyu cha siri cha Yanga hicho nacho mimi hapa.
ambacho unacho wewe?
Nacho mimi hapa. Hata mwaka juzi nilikuwa nacho, mpaka Uingereza wanakijua hicho kibuyu cha siri. Na kimekuja.
Kinatabiri.
Kinakuja inaniambia usiwe na wasiwasi babu, ubingwa uko pale pale, usiwe na wasiwasi na ngao.
Mtani wako ukimwangalia naye anakuja, ukimwangalia ana alama 6 kama wewe.
Mwache aje. Mimi nasemaje, mwache aje. Sasa sitatoa mbili na baki ngapi? Sitatoa mbili na baki ngapi?
4. 4.
Inabaki 4. Haya, 10 toa 0. 10 toa 0.
10.
Sasa ndio unaniambia nini?
Wewe unataka kusemaje?
Ndio unaniambia nini sasa? Ndio unaniambia nini?
Wewe unataka kusema kwamba katika zile 6 kuna 2 zitatoka?
Au haya 10 toa 6. 10 toa 6.
4.
Ah, sasa ndio nini sasa? Ndio nini sasa?
Wewe unataka kusemaje mzee?
Mimi nasema Yanga ana watu. Sio mchezo babu, Yanga ana watu. Huyu hawezi kukubali, lakini kuna watu wa Simba wanasema jamani, mwaka huu nyinyi mmekaa vizuri. Sijui tena huko mbele mwharibu, lakini mmekaa vizuri.
Sasa kwa nini waseme hivyo na wakati na wao wanashinda kama nyie?
Wanashinda, lakini wanashinda goi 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 goi. Mbengele mbengele. Magoli mengine yanakataliwa. Haujaona? Ha? Hujaona? Hujaona? Hiyo ndio kwamba mimi nimemaliza, namwambia Kisugu tafadhali akae mkao wa kula. Akae mkao wa kula, aongee anapoongea. Astaleshe watu waliozunguka kaburi, lakini ajue kaburi ataingia yeye.
Ataingia yeye.
Yeye.
Bwana mzee, shukrani.